Abe.
Nakuja, kuna mgeni wangu nataka nikamchukua hapo narudi sasa hivi.
Ah. Haya poa, karibu.
Okay, tupo pamoja.
Haya poa, karibu.
Okay.
Ondoke mwanangu.
Eh, mwanangu. Oya bana eh.
Twende.
Nataka nikupe kazi bwana. Kuna jimama nimekesha naye guest pale mwanangu.
Gesti.
Ndio maana yake, kwani ni masuala ya kuuliza.
Wenzako wanakesha kanisani. Wewe unakesha gesti na rafiki yangu.
Hapa ni mjini babu.
Ah, sehemu gani hiyo?
Mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, upande wa kushoto kuna guest iko hapo mwanangu.
Ah, nishaipata hiyo.
Na ukimbeba mpeleke kwake.
Sehemu gani?
Kwake anakaa pale mitaa ya juu pale. Mtaa wa kwanza, wa pili pale kona pale.
Ah, sawa.
Kwa ni shilingi ngapi?
Buku mbili tu hapo.
Haya. Haya, kuna lingine tena?
Haya, wewe wangu una guest. Wenzako wanalala kanisani, wewe unalala guest.
Ya ngoso mwache mpe ngoso chali yangu. Huko mbinguni kila mtu anaenda kivyake vyake dingi wewe.
Haya, poa poa mwanangu.
Au kama vipi na ile yenyewe nichukue tena nimpe mshikaji.
Haya bwana. Dada, habari?
Safi, habari?
Salama.
Karibu.
Ah, samahani. Nimeagizwa kuna mgeni huku chumba namba 2. Naambiwa nimfuate.
Ah.
Eh.
Karibu kagonge tu. Chumba namba 2 hicho hapo, cha kwanza cha pili.
Ah, sawa.
Haya.
Mama zangu wadogo, nimewaita hapa ila kuna swala kubwa ambalo zito ambalo kwangu mimi limenifikia kuhusu mama wangu. Mimi kama unavyojua swala langu mimi mwanaharakati wa bodaboda.
Subiri. Mamako kafanya nini?
Ni kwamba mimi nilikuwa nilikutana na abiria pale kijiweni kwangu nilikuwa paki. Sasa abiria akaniambia niende nikachukue mtu wake guest ya pale nyuma pale. Nilipoenda kuchukua pale abiria pale, nikafungua mlango kuangalia, yaani kiukweli sikuamini nilichokikuta ndani ya macho yangu. Mama yangu mzazi ndio nimekutana naye. Sasa nimeona isiwe shida niwaambie nyie mjue namna gani ya kusolve hilo tatizo.
Ngoja kwanza. Mamako mzazi Amanda alikuwa ndio alienda kumchukua au alikuwa anafanya usafi pale na yeye anatoka
Bodaboda ndio alikuwa naye, ana hiyo ndio aliniagiza mimi,
Ni mteja ndiye alikuagiza kumchukua huyo dada.
yaani ndio alikesha naye mpaka asubuhi kwa maelezo yako.
Sawa, kwa hiyo pointi yako kubwa ni ipi? Umwambieje baada ya wewe ya kumkuta pale?
Kiukweli kabisa mimi kama mimi nilivyofikia hatua hii hapa, ni ngumu sana kuongea naye. Nikiongea hata mimi niko mbele yake hapa, naomba tu niwaitie kuongea naye, mimi niondoke, niende na maisha zangu. Nafikiria hivi.
Sawa? Tuitie tuzungumze naye.
Ndugu ovyo.
Shoga yangu, haya mtu mzima wapi kukutwa gesti na mwanae kitu gani?
Aibu.
Kumbe ana nguvu dada yetu sie.
Mimi nipo hapa nimechoka. Hoi.
Mwenzangu wavumioche vipi tujisikilize.
Maini filigisi havifanyi kazi.
Bibi wewe, huu mguu unauona hapa mguu wako. Haya, umri huo bado unafanya vitu vya ajabu, ni kweli? Ah, vitu gani? Wewe si umekutwa gesti na mwanao wewe au sio wewe? Za mwezi siku zake 40. Haya, leo limekukuta jambo. Umekuwa tuli. Wamtazama nani? Niache bana mimi.
Alafu muda wote anakuangalia wewe da mimi.
Eh.
Mimi ananijua akiniangalia hata naweza tanga mchojoa na jicho. Ushakuwa mtu mzima, ushakuwa mtu mzima, utulie. Huoni aibu? Kocha ngoja kwenye magesti. Mwisho atakuja kukutana na wakwe zako huko.
Nataka uzungumze nini?
Kwa mimi ningefanya nini?
Ungefanya nini bwana, si ukauze vitumbua huko?
Watoto wangapi hao nimeachiwa hapa? Watoto wanatakiwa waende shule, watoto wale wengine wanaumwa, mimi mwenyewe naumwa, ningefanya nini? Nimefanya vile tu nipate hela ya kumnunulia mwanangu chakula.
Eti kumnunulia mwanangu chakula. Huyo mtoto akija kwangu mimi hawezi kula. Mambo hayo yana umri dadangu. Jirekebishe.
Afu Ngasa mwenyewe mkubwa yule, anafanya kazi, anaweza hata kutunza wadogo zake yule. Hawezi. Mpaka yani limemuuma anakuja kwetu kutuambia. Dada umekuwa.
Haya, umepata shilingi ngapi?
Hapo sasa.
Nyewe wenyewe mnajua tangu mume wangu ameniacha hapa sina chochote, sina biashara yoyote. Ah, watoto wenyewe mnafikiri nitawalea vipi?
Nitakupa chochote kitu, japo ufanye biashara, hata kama ni vitumbua. Sawa dada?
Sawa. Niongea.